Zitakuwa bayana siri.
Tunaendelea na ahkamu siyam, hukumu za saumu. Ahkamu siyam, hukumu za saumu. Tuko swali linalosema akala shakan, mtu amekula hali ya kuwa na shaka. Akala shakan, mtu amekula hali ya kuwa na shaka. Fi tului alfajiri, shaka katika kuchomoza alfajiri. Kala lakini ana shaka na kuchomoza alfajiri. Manake alfajiri kishachomoza unatakiwa usile. Ukila alfajiri imechomoza umefungua. Sijui tumeelewana? Sasa hapa akala shaka, mtu kala hali ya kuwa ana shaka. Fi tuluu alfajiri, hivi kweli alfajiri haikuchomoza? Thumma tabayyana, kisha akabaini. Thumma tabayyana, kisha akabaini adama tuluu alfajiri, kukosekana kuchomoza alfajiri. Akagundua baadaye alfajiri haikuchomoza. Hal yasihu siyamuhu? Hal yasihu siyamuhu, je, saumu yake imesihi? Jibu lake anasema man faala hadha, mwenye kufanya hivyo kula hali ya kuwa anashaka na kuchomoza alfajiri, lam yuftir, huyo hakufungua. Wa siyamuhu sahihun, na saumu yake ni sahihi. Liannahu, kwa sababu yeye thabata ladaihi, imethibiti kwake. Akala lailan, kala usiku, sio alfajiri. Ile ilikuwa ni shaka tu. Wakadha, na vile vile, lau akala, lau mtu atakula shakan, hali ya kuwa ana shaka, walam yatabayyan lahu, na haikumdhihirikia yeye, haikumbainishia yeye, walam yatabayyana lahu al-amru, na haikumbainishia yeye jambo la aina yoyote. Falam yadri, hakujua, hal akala qabla alfajri au ba'dahu, je amekula kabla ya alfajiri au baadahu, baada yake. Wakadha, na vile vile, lau akala shaka, ijapo mtu atakula hali ya kuwa na shaka, walam yatabayyan lahu al-amru, na halikumbainishia yeye jambo lolote, sio la alfajiri au la usiku, halikumbainishia. Falam yadri, akawa hajui, hal akala, je amekula kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, au baadahu, au kala baada ya alfajiri. Anasema lianna alqaidata shar'iyya, kwa sababu misingi ya sheria, lianna alqaidata shar'iyya, kwa sababu misingi ya sheria tanusu, inatoa ushahidi. Misingi ya sheria tanusu, inashuhudia ala anna alyaqina, kwamba ile yakini ulokuwa nayo wewe, yakini la yazulu, ay la yazulu alyaqinu bishaki. Hiyo ndio misingi ya sheria. Yakini haiondoki kwa shaka. Kwa tafsiri, kwa maana shaka haiondoi yakini, bali yakini inaiondoa shaka. Sijui tumeelewana? Falyakinu, yakini yako wewe mfungaji inakupa wujudu laili, kwamba kuwepo usiku.
Wewe unayakinisha kwamba huu ni usiku na mimi nakula daku, huu ni usiku. Washaku, na shaka inakwambia hasala, washaku na shaka hasala imepatikana fi tului nahari, katika kuchomoza nahari, yani kuchomoza alfajiri. Sawa, si ndio mwanzo wa mchana? Magharibi si ndio mwanzo wa usiku? Naam. Washaku, na shaka hasala imepatikana fi tului nahari, katika kuchomoza alfajiri, yani kuchomoza mchana. Sasa unafanyaje? Yakini yako inathibitisha huu ni usiku, lakini shaka yako inakutia shaka kwamba huu ni mchana, yani hii ni alfajiri. Fayambani au fayubna au fayabni ala alyaqini, fayabni asaimu ala alyaqini, yule mfungaji ataijengea yakini hata kama itakuwa alfajiri, si shaka. Imeeleka vizuri? Hata kama itakuwa ni alfajiri, lakini yakini yako inakwambia sio alfajiri, ni usiku, lakini kuna kashaka kanasema hii alfajiri. Wewe unatakiwa uifanyie kazi yakini, sio shaka. Sisi tumeelewana vizuri? Wayatrahu shaka, na aitupilie mbali shaka, aiache shaka. Kadhalika hata kwenye ibada, ukiwa unaswali, umeswali rakaa unashindwa kuelewa ni tatu au nne, mbona sielewi hapa. Yakini yako ambayo wewe unayakinisha kwamba hizi zitakuwa ni nne, kumbe ni tatu. Umeeleka vizuri eh? Lakini una shaka kati ya nne au, lakini kule kukubali kwako kwa yakini kunakubali kwamba hizi ni nne, basi hizo ndo tayari nne. Lakini kama unaswalisha watu, yakini ikawa inakupa kwamba hizi ni raka nne, kumbe unakaa tahiyatu katika swala ya Isha raka ya tatu, hawa wanaoswali nyuma watakukumbusha hapo, yakini yako itakuwa imebatilika. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo shaka haiondoi yakini, yakini ndio inaiondoa shaka. Sawa? Atumalizie. Ma hukumu, ni ipi hukumu? Man akala, mtu mwenye kula, au shariba au akanywa, dhannan fakaa al-layl, hali ya kudhania usiku bado upo, usiku bado ni wenye kubakia. Thumma tabayyana, kisha akabaini, tuluu alfajiri, kuchomoza nini? Thumma tabayyana, kisha akabaini tuluu alfajiri, kuchomoza nini? Asema man akala, mtu mwenye kula, au shariba au akanywa, dhannan bakaa al-layl, hali ya kudhania usiku unaendelea ni wenye kubakia. Thumma tabayyana, kisha akabaini tuluu alfajiri, kwamba alfajiri imekwisha chomoza, lakini dhana yako ilikuwa inajua usiku bado upo. Dhana ilikuwa inajua usiku. Sasa umekwenda na ile dhana yako, kumbe alfajiri imeshafanya nini? Imechomoza. Yajibu alaihi imsak, pale pale ulipokuwa unakula daku wakati ule ule ambapo tayari imekwisha kubainishia wewe kwamba alfajiri imechomoza, unatakiwa sasa uache. Manake umekula daku si wakati wa kula daku, umekula daku wakati wa alfajiri. Kwa hiyo pamoja na kula kwako daku wakati wa alfajiri, hukumu inakwambia inabidi ujizuie, uache. Umeeleka vizuri? Baqiyat al-yawm, ile siku nzima ujizuie. Ushakula alfajiri sasa, so mimi nilipitiwa bana nkala alfajiri kwa dhana, mchana asubuhi napiga chai, mchana lete mchapalo nagonga. Sio heshima wala sio adabu wala sio nidhamu.
Sheria inakwambia kile ulichokula kinatosha na wewe hujafunga. Kwa hiyo inatakiwa muda ule ujizuilie, ihtirama lishahri alkarim. Tumeelewana vizuri eh? Ihtiraman lishahri alkarim, hali ya kuheshimu mwezi mtukufu. Wayajibu alaihi, na ni wajibu juu yake, qadaa dhalika alyawm, kulipa ile siku uliyodhania kwamba wewe unakula ni usiku, kumbe imekubainishia tayari alfajiri hii ni saa 12 kasorobo. Umeeleka vizuri? Na ukagundua sasa dhana yako imeisha, umegundua ni alfajiri, kwa hiyo umekula alfajiri. Umeeleka vizuri? Inakutaka sasa siku nzima kile kile chakula ulichokula kinakutosha, na siku nzima ile ujizuie usile tena, ihtirama lishahri alkarim, kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu. Wayajibu alayhi qada'u dhalika alyawm, na ninakuwajibu inakupasa wewe juu yako kwamba kuilipa ile siku iliyokupita baada ya Ramadhan, baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu wa rasuluhu a'lam.